Nitakuuliza swali, nataka twende tuzungumze na mwanahabari wetu ambaye yupo katika eneo bunge la Kibra, Willy Lusige, kwanza tuweze kusikia ni kipi kinajiri katika eneo bunge lile, manake hivi majuzi kumekuwa na mshike mshike hususan katika baadhi ya maeneo ya eneo lile. Ukumbuke kwamba katika ziara yake ya mwisho ama maandamano ya mwisho, Raila Odinga alikuwa katika eneo bunge la Kibra na hali haijakuwa mzuri sana katika maandamano mawili yaliyopita. Sijui leo hali iko vipi, Lusige?
Na Yeri na watazamaji wetu, kama ulivyoweza kutaja, eneo hili la Kibra ni ngome ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, na siku zote hapa ndipo mambo mengi kuhusiana na amri au kauli zake huweza kuanzia, na tupo hapa katika eneo la Kibra, tayari mioto imeweza kuwashwa na wale waandamanaji ambao wanaendelea kusukuma ile ajenda ya mrengo wa Azimio, ambayo tumeona mojawapo ya hoja ambazo wamekuwa wanagusia ni kusema kwamba gharama ya maisha imekwenda juu na wanataka serikali ifanye kila iwezalo kuweza kushusha hali hiyo. Lakini kama jinsi mpiga picha wangu Oti kwa muda ujao atakuwa na kuonyesha, tayari mioto imewashwa katika maeneo mbalimbali, hususan katika eneo hili ambalo sisi tupo hapa katika eneo la Kibra, ukipenda kwa Karanja. Tayari unavyoona jinsi hali ilivyo, wameweza kuwasha magurudumu, wameweza kung'oa zile tunaziita post za stima zile, vile wameweza kuziweka barabarani na kufunga barabara na kuweza kuzitia moto kama jinsi unavyoona kwenye kiwambo chako, ikiwa ni hatua tu kama jinsi tulivyoweza kushuhudia siku ya Jumatatu ambapo waandamanaji katika eneo hili pia walikuwa wanateketeza magurudumu na kuweza kufunga barabara kwa kile ambacho wanasema ni kuungana na wenzao katika ile kauli ya wanaazimio kuendelea kuwa na yale maandamano ya kuweza kulilia vitu tofauti tofauti ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha. Kwa hivyo jinsi unavyoona kwenye runinga yako, hicho ni kigingi ambacho kilikuwa kinatumika kama kigingi cha stima, kimeweza kung'olewa na kutumika kama kigezo cha kuweza kuziba barabara hii. Magurudumu ndo jinsi yanavyoteketezwa, na hapa tu ni upande wa mbele, pia kule nyuma kuna vijana ambao pia wanatekeleza majukumu kama haya, na ni vigumu kwa mtu yote ambaye anajaribu sasa kuwahi katika eneo hili la Kibra kuweza kuingia. Lakini tofauti na jinsi ya mtazamaji wangu anavyoona kwenye runinga, hakuja kuwa na machafuko yoyote kama jinsi tulivyoshuhudia siku ya Jumatatu na juma lililopita. Waandamanaji hapo wanasema sasa wanafanya mambo yao kwa subra na kwa hali tulivu, na kile wanafanya ni kuteketeza tu yale magurudumu na kuweza kuziba barabara tofauti, lakini wanasema hawataweza kutekeleza kama jinsi tulivyoona siku zilizopita ambapo kumekuwa na machafuko na vuta nikuvute baina ya pande tofauti, hususan katika eneo hili tulishuhudia hata siku ya Jumanne kukizuka pata shika baina ya mirengo miwili ya kidini na tukaona machafuko hadi kanisa likaweza kuteketezwa ambalo haliko mbali na mimi, ni hapa nyuma tu. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba hali haijaweza kubadilika katika eneo hili la Kibra, ni bado ni maandamano, lakini tofauti tu ni kwamba leo hii maandamano yanaonekana kuwa na heri kidogo, kwamba wale waandamanaji hawajaweza kuzua ghadhabu ama hawajaweza kuzua machafuko yoyote, na hatujaweza kushuhudia kiongozi yoyote kuweza kufika eneo hili tangu siku ya Jumatatu jioni ambapo kinara wa ODM alianza ziara yake katika eneo la Lavington, akaenda Kawangware na akaweza kuja kumalizia hapa hiyo siku ya Jumatatu. Kwa hivyo kufikia hadi sasa hatujaweza kuona kiongozi yoyote na pia hatujaweza kushuhudia kitu kingine kando tu na kuzibwa kwa barabara tofauti na kuteketezwa kwa magurudumu jinsi inavyoonekana. Na Yeri na watazamaji wetu, pia ni muhimu kuweza kukumbuka ya kwamba eneo hili ni eneo ambalo linamuunga mkono sana kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Kwa hivyo anapotoa kauli yoyote, watu wa eneo hili huichukulia kwa undani na kwa makini, na ndiposa unavyoona wameweza kusikia kile ambacho alikuwa amesema kwamba maandamano yaendelee tangu siku ya Jumatatu naweza kufanyika siku ya Alhamisi, na ni jinsi unavyoona kwa sasa. Na watazamaji wangu watauliza labda wale maafisa wa polisi ambao tumezoea kila mara wapo katika maeneo mbalimbali katika eneo hili la Kibra wako wapi? Wapo, lakini wameweza kufanya kile ambacho tunaita kuweza kufanya subra. Wametulia tu katika maeneo tofauti tofauti ambayo hayako karibu na pale ambapo waandamanaji wanaendeleza shughuli hii, na wanaonekana kufanya subra pia kutumia labda virungu na vitoza machozi ambavyo tumezoea. Kwa hivyo ni hali tofauti na jinsi ambavyo tumeweza kushuhudia katika siku za nyuma, na ikiwa labda hali itaendelea hivi, labda tu kile ambacho kitakuwa kinashuhudiwa ni kuweza kuteketezwa kwa magurudumu na kufungwa kwa mabarabara, lakini hakuna machafuko yoyote. Manake polisi wanapokuja na kutumia vile vitoza machozi ndipo huwa tunashuhudia sana sana yale Machafuko yakiweza kujiri, na hawajaweza kuzuia wapita njia wowote, wale ambao wanatumia miguu, wale ambao wanatumia pikipiki wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao kama jinsi ilivyokuwa imeratibiwa, lakini tutakuwa tunafuatilia kuona je, ikiwa hali itaweza kubadilika jinsi siku inavyosonga ama itabakia hivi ilivyo katika eneo hili la Kibra.
Asante sana. Huyo ni mwenzangu Willy Lusige akiwa katika eneo bunge la Kibra akisema kwamba leo hajaona urushaji wa mawe ama urushaji wa vitoza machozi, ila kunazo shughuli chache chache ikiwemo uteketezaji wa magurudumu na vile vile ufungaji wa barabara, lakini baadhi ya shughuli zinaendelea kama kawaida katika eneo lile. Je, tunaweza sema kwamba Justina, kwamba vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa pia zimechangiwa kwa kiwango fulani na maafisa wa polisi kuwarushia vitoza machozi au kuwakamata kiholela waandamanaji?
Kwanza kwa mujibu wa huu mjadala, Wakenya wajua ya kwamba siku Azimio ama siku